Nikuulize, umewahi enda sleepover kwa dem?
Nilienda.
Ehe, what was your experience?
Mfalme wa msamiati na msanii wa Kenya Stevo Simple Boy amefunguka kuhusu experience yake siku aliyokwenda kulala kwa mpenzi wake wa kike. Katika video ambayo kwa sasa imesambaa sana mtandaoni, Stevo amejidharau sana kwa kile ambacho kilimkuta usiku huo. Kulingana naye, alipigwa, akanyongwa na baadaye akatimuliwa kutoka kwa nyumba ile.
Nikuulize, umewahi enda sleepover kwa dem?
Nilienda.
Ehe, what was your experience?
Nilipigwa, nikanyongwa, nikafukuzwa.
Ehe.
Kumbavu zangu. Mbwa mimi.
Kilichosababisha Stevo kupitia masaibu yale na kumfanya kutimuliwa kutoka kwa mpenzi wake usiku hakijabainika, kwani hajatoa maelezo zaidi. Wanamitandao wengi wameona huu kama mzaha na kumchekelea, huku wengi wakimhurumia, hasa kutokana na misimamo na dhana ya wengi kuwa nyumba ambayo hulipi kodi hufai kabisa kulala huko hata kama ni ya mpenzi wako. Kumbuka kuwa Stevo ambaye anajulikana kwa kutamka misamiati mpya anatarajia pia kusafiri kwenda Saudi Arabia hii Septemba tarehe 23 kutokana na kauli yake ya Mefi Mefi Mushkila ambayo iligonga trends ndani na nje ya nchi na kumfanya kubahatika kunyakua ziara hiyo.
Patia exclusive.
Ni bahati kwamba mwezi ujao naenda Saudi Arabia Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa sababu tu ya kusema mefi mefi mushkila.
Yeah,
What? Tarehe ngapi Saudi Arabia?
Tarehe 23.
23rd of September.
Yeah.
Wewe una lipi la kusema kuhusiana na experience ya Stevo akiwa sleepover? Na je, wewe ushawahi pitia experience kama hii ukiwa kwa mpenzi wako? Achia maoni yako hapo comment section, kisha ubonyeze the subscribe button na alama ya kengele iliyoko kwenye screen yako ili uwe wa kwanza kupokea habari zetu. Naitwa Roslyn Awiti, see you on the next video.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.